Mwaka 2020. Mie ni Kranbeko. Mwanzo kabisa tupate vidokezo. Wadau watoa pendekezo la kurejelea masomo mwezi wa Januari. Rais Uhuru Kenyatta kutangaza wiki ijayo mikakati ya kufungua maeneo tofauti. Maraga adokeza atang'atuka mapema. Na wakazi wa Nairobi wategemea vyakula kutoka shambani. Naam, karibu kwenye taarifa zetu rasmi. Huenda wanafunzi wa shule za upili pamoja na shule za msingi wakarejea shule mwezi wa Januari mwakani kutokana na ongezeko la virusi vya korona kila kukicha. Mwanahabari wetu Abdul Hafidh Mchina anatufungulia jamvi la mpasho Kulmiye.
Uamuzi kuhusu lini shule zitakapofunguliwa sasa umo mikononi mwa Rais Uhuru Kenyatta. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha Jumatano alisema kutokana na mashauriano na wataalamu wa afya, imetambuliwa kuna uwezekano mkubwa idadi ya watu wanaoambukizwa korona itafika upeo wake Septemba.
The peak is likely to come in September, and the schools are a bit congested, and that whatever is going to determine whether we open or not would depend on whether social distancing can be achieved in school.
Rais alikuwa ameambia Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na idara nyingine zinazoshiriki katika juhudi za kupambana na virusi vya korona watafute jinsi watoto wanavyoweza kurudi shuleni kuanzia Septemba.
And the position of the parents has been very firm that we don't open until we achieve stability, which means until the curve is flattened.
Kwa kuzingatia takwimu za sasa, Profesa Magoha alisema itakuwa vigumu kuamua shule zote zifunguliwe Septemba, kwani imetabiriwa maambukizi yataanza kupungua Januari mwaka ujao. Akizungumza wakati wa mkutano wa viongozi wa vyama vya wafanyikazi wa sekta ya elimu katika taasisi ya ukuzaji wa mtaala KICD, Profesa Magoha alisema wizara haitaweka afya ya wanafunzi hatarini. Alisema msimamo wa wadau wakiwemo wazazi na magavana ni kwamba shule hazifai kufunguliwa hadi maambukizi yanapoanza kupungua. Mkutano wa jana ulihudhuriwa na maafisa wa vyama vya walimu vya KNUT na KUPPET, chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu, chama cha walimu cha wanawake, chama cha walimu wakuu wa shule za sekondari KESSHA, chama cha walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA, miongoni mwa wengine. Mjadala kuhusu ni lini shule zinafaa kufunguliwa umekuwa ukiendelea tangu Juni. Dhahiri kwamba mtihani wa kitaifa tayari umeahirishwa hadi Aprili mwaka ujao. Rais Kenyatta alikuwa ameagiza Wizara ya Elimu kufanya maandalizi ya shule kufunguliwa Septemba. Kama sehemu ya maandalizi, Profesa Magoha alisema zitapatiwa maski milioni 24 zitakazogawiwa wanafunzi. Waziri Magoha pia amesema kila shule itakuwa na matangi ya maji kuwezesha wanafunzi kunawa mikono mara kwa mara. Abdulhafidh Mchina, Runinga ya Kulmiye.
Na kwingineko ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufungua maeneo tofauti tofauti siku 4 zijazo na kutoa pia zuio la kuingia au kutoka baadhi za kaunti.
To open up, the infections must be contained and the number of infections and deaths must be headed downwards. This is currently not the case in our country.
We act without taking into consideration those balanced measures, we could very easily erode the gains that we have made. It is better to be safe than sorry.
We have seen situations where countries have opened up. We have seen situations where kids have gone back to school, and then within 2 months, they have closed again and told them, "You must go home."
It's now a reality that the virus could become endemic, and we must all be prepared to live with it and resume normalcy under the prevailing circumstances as global efforts to find vaccines continue.
Wenzangu wa Kenya, let us have patience.
Na tukiachana na hiyo taarifa ni kwamba Jaji Mkuu David Maraga amedokeza kwamba ataondoka ofisini mwake mwaka 2021. Kuondoka kwake kumeibua mdahalo miongoni mwa wanasiasa.
The benefits of e-filing cannot be overemphasized. It will lead to reduced chances of corruption, hopefully, and other related man-made Challenges to the justice system.
If we don't have enough resources, we will not be able to run this. And as I said, we are here today courtesy of IDLO. If we can't get funding, I'm sorry to tell you, if we can't get funding, this project will fall.
Kwingineko ni kwamba marufuku ya kuingia au kutoka mji wa Nairobi kumesababisha wakazi wa Nairobi kutegemea ufadhili kutoka kwa familia, jamaa na marafiki kutoka mashinani.
Niamkia asubuhi kuja kuchukua mzigo huku. Mzigo yenyewe ilikuwa inatoka Kisii, ni mandizi, maziwa. Alafu unajua sasa tunategemea watu kutoka nyumbani sana. Mimi ndo nitumie mzazi wangu pesa nyumbani, lakini sasa hivi mzazi ndo inafaa nitumie pesa, anatuma chakula, so tunategemea vitu kutoka nyumbani.
Sasa itabidi na wao wagharamike kwetu kidogo. Juu ile time ulikuwa end month ikifika unatuma kakitu. Juu sasa hii venye life ni ngumu, labda hata job venye ukiendanga ni kulipa ni kukula tu kiasi na rent tu kidogo kidogo.
Mboga, mahindi na vitu zingine. Hiyo ndio inafanya sisi tunashughulika kutuma kutoka hapa, ndipo waende kutumia pale.